Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'du. Naam, tukiwa tunaendelea na nasaha zetu kuhusiana na mambo mbalimbali katika mwezi huu mubarak tuliokuwa nao, mwezi wa Ramadhani. Leo tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inatoka kwa Hafsa radhiyallahu anhuma ummul mu'minina, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajri fala siyama lahu. Man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajri, yule ambaye hajanuia kabla ya alfajr, fala siyama lahu, huyo hana funga. Yule ambaye hajanuia kabla alfajr, huyo hana funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, kila jambo lina nia. Kwa hiyo saumu pia ina nia, na ikiwa mtu hajanuia kufunga kabla ya kuchomoza alfajir, basi fala siyama lahu, huyo anafunga. Hapa inazungumziwa funga ya fardhi. Ama funga ya sunna, ikiwa mtu hajafanya yale yenye kufunguza, basi anaweza akaanza kufunga muda wowote, hata ikiwa saa 4, saa 5. Lakini funga ya faradhi lazima ipatikane nia kabla ya kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo fala yakunu, haiwi mtu kuwa amefunga illa binniya, isipokuwa kwa nia, na nia hii ipatikane wakati wa usiku. Nia ipatikane wakati wa usiku kabla ya kuchomoza alfajiri. Na makusudio ya hapa sio nia ile ya kusema nawaitu somu ghadi, hapana, sio nia ile. Nia kwamba wewe ile alqasd, unakusudia kufunga kesho, yani katika moyo wako, katika akili yako umeweka kwamba unakusudia utakapochomoza alfajir, basi wewe uwe ni mwenye kufunga, na wala si ile ya kutamka. Kwa nia inatakiwa ipatikane walau fi akhiri llail, hata mwishoni mwishoni mwa usiku. Almuhimu iwe kabla ya kuchomoza alfajir. Kwa hiyo utaona hapo kuna tofauti kati ya funga ya sunna na funga ya faradh. Funga ya sunna unaweza ukatia nia muda wowote, ama funga ya faradh lazima nia ipatikane katika wakati wa usiku kabla ya kuchomoza alfajir, na ipatikane wakati wa usiku kabla ya kuchomoza alfajir, kama alivyosema kule Allah, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl, mpaka mbainikiwe na weupe wa alfajiri kutoka kwenye kiza cha usiku. Thumma atimmu siyama ila al-layli, kisha timizeni funga hadi usiku. Kwa kabla ya muda huu ndiyo inatakiwa ipatikane hapo nia. Naam. Na kiasi cha wewe kuamka kula daku Basi tayari hapo inaonyesha kwamba wewe una kusudio la kufunga kesho, na hiyo tayari inaweza ikaingia katika nia, na sio kama vile ambavyo baadhi utasikia wanazungumza kama vile ilivyoenea. Shehe mmoja anasema kwamba hata kama umeamka umekula daku lakini ukasahau kunuia, basi wewe unatakiwa ulipe, kwa maana siku hiyo itakuwa haujafunga. Si hivyo, sababu siku zingine mbona hauamki kula daku? Kwa nini leo uamke kula daku? Umeamka leo kula daku kwa sababu tayari una nia ya kufunga kesho yake. Naam, hadha huwa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, niwakumbushe msisahau kutufuatilia Manhaj Online TV.